Unashindwa kulala, unashindwa kula kwa sababu mtu kakuacha. Muda wote unaweka status za mawazo za kulia umeachwa. Mtu anapokuacha ndio vizuri, kwanza anakuwa amekuondolea mikosi. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vimefungika kwako vinaanza kufunguka. Ulikuwa upati kazi, unaanza kupata kazi. Ulikuwa hupati watu wa maana, unaanza kupata watu wa maana. Acha aende, atakuwa amekuondolea mikosi, nuksi, balaa, shida, tabu. Unateseka, unapata mateso kumbe kwa ajili yake. Lakini anapoondoka katika maisha yako, unajikuta unaishi maisha ambayo mazuri. Yaani nini kung'ang'ania kitu ambacho kinakupa balaa na mikosi? Unaweza ukawa na mtu katika mahusiano, kumbe huyo ni kifungo chako cha maisha. Ni bora anavyokuacha anatoa kile kifungo, unakuwa na baraka, unakuwa na nuru. Kwa hiyo mtu akikuacha usisikitike, kuna kitu ambacho amekuepushia katika maisha yako, amekuacha uwe huru ili Mungu akupe mtu mwingine wa sahihi zaidi. Sio mtu anakuacha unakonda, unawaza, unalia, unalia kitu gani? Kitu gani cha kukuliza? Watu tupo wengi duniani hapa, kama wanaume wako wengi, kama wanawake wako wengi. Nini kinachokuliza? Mapenzi ndo anakuliza. Sasa hivi hakuna mtu anayelia na mapenzi, unalia na maisha, unatafuta maisha, unapambana na maisha. Yaani maisha yakuvuruge, aje tena mtu akuvuruge, utakuwa una akili kweli wewe? Utakuwa mwenda wazimu. Usilie kwa sababu umeachwa. Tena mtu akikuacha huko kwenye status, weka vitu vya kufurahisha, yani muda wote uonekane uko happy. Anza kupendeza kama ulikuwa upendezi, vaa vizuri kama ulikuwa uvai vizuri. Sio unakaa chini unaanza kusikitika, unaanza kuwaza, wewe unakonda, mwenzako ananenepa. Hakuna mapenzi siku hizi ya kulialia, umenishindwa, nimekushindwa, basi tumeshindwana, tuachane. Ulinitaka nikakutaka, tukapendana, sasa tena mapenzi yameisha basi. Maana hata kwenye hizo siti za daladala kila mtu anashuka anapanda mwingine, mtu anashuka anapanda mwingine kwenye hizo siti za daladala. Kwa hiyo mapenzi ni sawa na siti ya daladala, ukishuka atapanda mwingine. Yaani unakaa chini kabisa unaanza kumlilia mtu ambaye ni mtu mzima, mmekutana tu kwenye utu uzima, kila mtu ana meno 32. Unaanza kukaa chini unamlilia. Kwa kipi haswa? Kwa kitu gani haswa alichokuwa nacho cha ajabu ambacho hakuna mtu yoyote duniani ambacho anacho? Mkishindwana, mmechokana, basi mnaachana kama mlivyokutana. Maana katika maisha kuna watu wengine wanapita kwako kama daraja tu, kuna wengine wanakuja kwako ili kukufikisha sehemu fulani. Na anapoondoka kuna kitu anakuwa amekuepusha nacho, unaachana naye. Ya nini gundu kung'ang'ania? Kwani lazima kuwa naye? Sio lazima kuwa naye jamani. Yeye amechoka, haya mmechokana kwenye mapenzi, basi nenda na mimi niende. Kila mtu angalie maisha yake. Kwani umeambiwa ndio utakufa naye? Mpaka ukiwa unajililisha kwenye mastatus huko unaweka nakwambia video, mara yeye umeniacha, mara yeye. Ha. Acha kulia, siku hizi hakuna anayelia kwenye mapenzi. Niache nikuache. Nitende nikutende, nisaliti nikusaliti, nichiti nikuchiti. Ndio maisha yanaenda sawa. So unakaa chini, unakaa kitako kabisa, unaanza kulia umeachwa. Aliyekwambia huyo aliyekuacha yuko peke yake duniani na? Mbona watu wako wengi sana? Yaani wameshushwa kwa vitabu, unachagua unayemtaka. Oho, ukiachwa kula bata. Sio umeachwa unaanza kutapatapa.